Usuli Sunna للإمام أحمد بن Muhammad Al-Hanbali rahimahullahu taala. Anasema Al-Allamatu Rabi' Anasema Sheikh Rabi' hafidhahu llahu taala, akizungumzia makosa aliyonayo Sayyid Qutb, anasema liannahu yurabbi fiha sufiya wadajjalun au yurabbu fiha sufiyatu wadajjalun, wanalelewa katika vitabu hivyo vya Sayyid Qutb wale watu ambao wanatoka katika manhaji ya kisufi, wanakuwa katika manhaji za kisufi na wanakuwa katika hali ya dajjalun. Dajjalun yule Masihi Dajjal maarufu ambaye anajulikana, ameitwa Dajjal liannahu kadhab. Masihi Dajjal ameitwa Dajjal kwa sababu ni kadhab, ameitwa Dajjal kwa sababu ni kadhab, ni mwingi wa kudanganya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo marakizi hizi au wanaolelewa katika vitabu hivi wanatoka na sifa hiyo, wanakuwa ni kadhabun dajjalun, ni wengi wa talbis, wengi wa uongo. Sawa? Akasema yurabbuna shababu lumma ala alkhunu', wanawalea vijana wa umma huu katika hali ya kuwa madhalili, watabiiya, katika hali ya kuwa ni watu wa kukokotwa, watabiiyati lumya, wanawalea watu mpaka wanawafanya wawe ni watu wa kuburuzwa kama vipofu, wadhalal, na wanawalea watu katika mazingira ya upotevu. Fahum min ahatti min darakati alabid aladhillai lihaulai, fahum, basi hawa walimu wao, fi ahatti min darakati alabid, katika daraja za utumwa, aladhilla, za udhalili, lihaulai, wanawafanya hivyo mbele ya wao, yaqudunahum kalhayawanat, nafikia wakati wanawakokota vijana kama wanyama vile. Ma indahum uqul, vijana wanakokotwa kiasi ya kwamba wanakuwa kama hawana akili. Alan, anasema Sharabi, kama wakati huu yahdhuna bitakfiri Sayyid Qutb, wana neno hadha Waarabu, mtu ambaye anaropoka ropoka bila kujidhibiti wanamuita ana hadhayani. Ana kitu gani? Hadhayani. Umeelewana vizuri? Nakumbuka walioandika kitabu Arbauna Yawman fi Tanzania, walipokuwa wanamzungumzia Barahiani, baada ya kumuita Barahiani walimuita Bahadhayani. Nani alisoma hiyo radi? Wewe ulisoma? Nakumbuka tamko hilo? Baada ya kumuita Barahiani ambalo jina lake la asili, wakalibadilisha ile neno wakamuita Bahadhayani. Hadhayani maana yake ndio hili neno. Hadhayani ni mtu ambaye anatamka bila kujidhibiti. Sisi tumeelewana vizuri? Sheikh Rabi anasema al-an yahdhuna bitakfiri Sayyid Qutb, hawa vijana wameanza kuropoka kutamka bila kujidhibiti kwa manhaji ya Sayyid Qutb ya kukufurisha umma, na wanakufurisha kalmajanin, wamekuwa kama wendawazimu vile. Na asili ya mwendawazimu si anaongea bila kujidhibiti. Sasa wao nao kama vile alivyosema Sayyid Qutb kwa kufurisha umma, akasema hakuna katika mgongo wa ardhi Muislamu wala hakuna daula islamia.
Sasa ukisema hivi na wewe mwenyewe unakaa katika mgongo wa ardhi, wewe ni nani? Umeeleweka? Unaposema, unapofanya takfiri kwamba watu wote kufaa, wewe pia ni mtu. Yaani maana yake useme hivi, watu wote makafiri isipokuwa mimi tu. Hal hadha yuqal? Linaingia akilini? Tunaona vizuri. Angesema mtume, tukisema yeye ni mtume, yeye ni binadamu kama kawaida, anakula kama tunavyokula, aswali kama tunavyoswali. Kwa nini hao muumini wengine wa makafiri? Wazi? Kwa hiyo hawa wafuasi wake nao wakabeba mitazamo hiyo, wakawa wanakufurisha kama alivyokuwa anakufurisha Sayyid Qutb, kalmajanin, kama vile wendawazimu, yamuruna ala sabbi Sayyid Qutb lisahaba walilanbiya. Hawa vijana wanapita katika maandiko ya Sayyid Qutb ambayo ndani yake amewatukana masahaba wa Mtume, amewatukana manabii wa Allah. Wala yughayiruna, hawabadilishi neno lolote katika maneno hayo, wala yunkirun, wala hawapingi neno lolote katika maneno hayo, wanaacha kama yalivyo. Na hii inatokana na nini? Unapofikia kumnyanyua mtu mpaka ukamtoa katika nitaqul basharia, basi hautajali wala kustuka juu ya makosa yake, bali tabia hii itakupelekea ufunike makosa yote ya mtu yule. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hawa vijana wametokea katika sehemu hawaoni, hawasikii. Tumeelewana? Tayeb. Akasema al-Allamatu Rabi', wa anta tudhakkiruhu, itatokea wewe unamkumbusha mmoja wao bihaqi, kwa haki ya kutoka kwa Allah, haki ya Uislamu, watuhadhiru minhu bijiddi, na unamtahadharisha kwa juhudi kubwa. La yakbalu minka, hakubali mpaka sikie Sayyid Qutb amesema. Sawa? Msemaji kwake ni nani? Sayyid Qutb peke yake. Sawa? Aina aqluka, kwa tabia hii akili yako umeiweka wapi wewe, ambayo inakusaidia kujua haki na batil, inakusaidia kujua kinachofaa na kisichofaa. Aina rushduka, uko wapi uongofu wako wewe? Akasema idhan anta min sufahai lahlam, kwa hali hii wewe unafaa kabisa kuitwa ni katika sufahaul ahlam, ni katika watu wenye ndoto za kipuuzi. La aqla wala khuluq, hakuna akili timamu wala tabia njema. Fayajibu an narba, inatupasa tujichunguze. An narba bi anfusina, tujichunguze katika nafsi zetu. Wa an nunqidha anfusana, na tuziokoe nafsi zetu. Wa an nansaha ba'dana ba'da, na tuwe tunanasiana sisi kwa sisi. Inna ana sio inna, ana wallahi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, ma araftu akhtara min kutubi Sayyid Qutb, anasema mimi sikujua jambo la hatari kama vitabu vya Sayyid Qutb wa atba'ihi, na wafuasi wa Sayyid Qutb. Fi hadhihi aljazira, anasema katika jazira hii, katika kisiwa cha Waarabu, maeneo ya Waarabu, dhaharat fitnatu Musailamatu al-Kadhab, iliwahi kudhihiri fitna Musailima. Huyu Musailima ni mtu ambaye amefikia zama za Mtume, akadai utume. Sawa, fitna yake ilitokea ikapita. Jaat sahaba saifi warahat. Sawa, yalikuja mawingu ya wakati wa vuli, alafu yakaondoka. Wakati wa mvua, naitwa wakati gani? Masika. Yalikuja mawingu ya wakati wa masika, halafu kisha yakaondoka. Yaani ile sura ya kuja zake Musailamatul Kadhabi na ule uovu wake wa kudai utume ni kama mawingu ya wakati wa masika, yanapita halafu yanaondoka, watu wanabakia kwenye hali zao. Kwa anasema fitna Musailamatul Kadhabi katika umma huu ilipita mara moja ikaondoka, haikuacha athari iliyobakia, hasa kwa kisimamo kizuri cha kina Abubakar Siddiq na kabla yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuuawa katika utawala wa Abubakar Siddiq, habari yake ikawa imekwisha. Tumeelewana eh? Akasema lakin hadhihi alfitnati alkhabitha, isipokuwa fitna hii mbaya. Lakin hadhihi alfitnata alkhabitha, Lakini fitna hii mbaya, dharabat bijudhuriha ila amaqi lardhi, imekita na mashina yake na matawi yake katika vina vya ardhi, chini kabisa ya ardhi. Fitnatun adhimatun jidda, fitna hii ni kubwa sana. Warusikhat, ikawa imekitishwa fitna hiyo. Wakhtira laha hadhihi albilad, ikawa imechaguliwa fitna hiyo ilelewe katika miji hii mitukufu, biladu tauhid, katika miji ya tauhidi, Maka na Madina. Tunaelewana vizuri? Hawa jamaa ya Kutubia wana nguvu sana katika mji wa Riyadh, na miongoni mwa sababu za msingi za kuwa na nguvu ni uwepo wa Muhammad Qutb, ambaye yeye kama ni wakala wa ile manhaji mbovu ya nani, ya Kutubia. Tunaelewana vizuri? Kwa kama amewabadilisha vijana sana. Mimi nawazindueni kitu kimoja. Nyinyi mnamfahamu Musa Kileo? Musa Kileo mnamfahamu? Na anamtaja kwa sababu nilimnasii, na mwisho nikamwambia maneno haya, nikamwambia nitakuwa nakutaja kwa kila munasaba naopata mbele ya Waislamu, kama ukuacha batili zako za kuwalingania watu kwenye Hizbu Tahariri. Baada ya kuwa nimemuuliza umepata wapi manhaji ya kulingania watu kwenye Hizbu Tahariri? Musa Kileo ni katika vijana wa mstari wa mbele wa mashehe wa Ansari Sunna Tanzania, kina Poli, wakina nani, wakina Hamid, wakina nani hao, Sima, katika vijana wao wa karibu sana. Hata walipokuwa wanakwenda kwenye minakasha, vijana wao wa karibu walikuwa kina Musa Kileo. Ameenda zake Sudani kusoma, karudi salama. Alipokwenda zake kwenye kozi Saudia Riyadh, ndio kaenda kuchukua uchafu wa Hizbu Tahariri. Tunaona vizuri maneno yake kama anasueni hivi, Saudia inaweza kaa hivi? Uchafu wote umejaa kwenye mji wa Riyadh. Salama ya dini Saudi Arabia ipo Maka na Madina. Tunaona vizuri? Na sana sana Madina. Sana sana Madina. Maka pia nako kuna tiarati za watu wa batil. Wazi? Kwa huyu mtu ametoka zake hapa na suna nzuri, kaenda zake biladu tauhid, anakuja na manhaji ya Hizbu Tahariri. Wazi? Hivi ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo Sheikh Rabia anasema hii fitna imekitishwa mizizi yake katika miji ya tauhid. Unajua hivi karibuni kulikuwa kuna mtu amezungumza, niliwasimulia tukio hilo, amezungumza kwamba we Muhammad, yani mimi laiti kama ningekuwa umesimama nisingekusimama kukusalimia. Kijana aulizwa umepata wapi maneno haya, inafuatiliwa ni walimu wake katika walimu mahizbi, wana nadharia za kifalsafa za kumjalia mtume sio lolote sio chochote. Saudi Arabia, ndani ya mji wa Riyadh. Tunaelewana? Angalia namna gani fitna hizi zilivyoenda kukitishwa katika miji ya tauhid. Ndio Sheikh Rabia hapa analalamika, anasema fitna hii imezoa watu wengi sana katika miji ya tauhid. Hadhihi albiladu shababuha qutbiyun au alqutbiyun. Miji hii vijana wake sasa hivi wengi wao ni katika madhhabu ya kikutubia, wafuasi wa Sayyid Qutb. Sawa? Yusaddiruna hadhihi alfitna ila alalam, wanaizalisha fitna hii ndani ya miji ya tauhidi na kuitupa katika miji mbalimbali ya dunia. Darbatun lilislami la nadhira laha, hili ni pigo ambalo limeukuta Uislamu, hakuna pigo ambalo linafanana na hili. Anasema aqulu hadha biduni mubalagha, ninasema maneno haya msione kama nimechupa mipaka kwenye kusifu. Sijachupa mipaka kwenye kusifu, hiyo ndo hali halisi iliyopo. Hadhihi haqiqa, huu ndio ukweli uliopo. Fallahu aslaha hadhihi albilad, Allah aliitengeneza miji hii ala aidi almuslihin, kupitia kwenye mikono ya wanawazuoni watengenezaji. Da'watu limami almujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, alitengeneza miji hii kwa dawa ya imam ambaye amekuja kujadidisha jambo la dini, ambaye ni Muhammad bin Abdul Wahhabi At-Tamimi. Masaha kulla madhahira ash-sharri wal fitan, Imam Muhammad bin Abdul Wahhab akafuta madhahari zote za fitna na madhahari zote za shari, wa shirk na madhahari zote za ushirikina, wa sihr na madhahari zote za uchawi, wa dajjal na madhahari zote za viini macho kama mazingaombwe na vitu kama hivi. Dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akaja kusafisha matatizo hayo yote, lakini anasema Sheikh Rabia, alana shughilu shabab bisiyasa wasihr, sasa hivi vijana wameshughulishwa na mambo ya siasa, wameshughulishwa na mambo ya uchawi, sawa, walkahana, wakashughulishwa na mambo ya uganga. Tunsharu lan, sasa hivi mambo haya yanatawanywa ndani ya miji ya tauhid. Lianna shabab, kwa sababu vijana wengi mashghulun bisiyasa, wanashughulishwa na nini? Siasa. Sawa, asiyasatu alkadhibatu alfajara, siasa za uongo tena za uovu, alqaima ala alfujur, zilizosimamishwa katika misingi ya uovu. Kullu nasi au kullu nasi, siasa hizi nasema watu wote kufarun, ni makafiri. Walmujtamaatu kufaru, jamii pia zote za Uislamu ni makafiri. Kwa nini? Lianna haulai, kwa sababu hawa yaqrauna kutuba Sayyid Qutb, wanasoma vitabu vya Sayyid Qutb, yukaffiruna almujtamaat. Baada ya hapo wanakuja kukufurisha jamii zote za Waislamu. Lakin indahum taqiya wa nifaq wa kadhib. Lakini pia vijana wanatumia taqiya. Unajua maana taqiya? Taqiya ni kudhihirisha muwafaka kwa mtu ambaye unajua na kupinga, wakati moyoni mwako haupo pamoja naye. Tumeelewana vizuri? Umekutana na mtu ambaye unajua huyu anapinga mitazamo nilionayo, unadhihirisha kana kwamba unawafikiana naye, wakati moyoni mwako bado una mtazamo ile. Hii ni taqiya na ni nguzo ya msingi kabisa katika Ushia. Mpaka akasema imamu wao mkuu Al-Khomeini, laula taqiya la dhahaba din, kama sio taqiya dini yote ingeondoka. Na wakanukuliwa miongoni mwa maimamu wa Kishia wanasema hivi, man la taqiya lahu la imana lahu, mtu ambaye hana taqiya hana imani. Kwa hiyo ni mashrabu katika masharibi za nani? Za Mashia. Hawa kutubiyuna nao wana hali kama hiyo, lakini pia wana nifaq, wana unafiki wa kadhib na ni warongo. Wa illa alladhi yatashabba bikutubi Sayyid Qutb, yule ambaye anakula na kushiba ndani ya vitabu vya Sayyid Qutb, wa yuhami anha, na anatetea vitabu hivyo, kaifa ma yaatakidu ma fiha, atatuambia vipi eti kwamba yeye hana itikadi na yale yaliyopo ndani ya vitabu? Inawezekana hilo? Haliwezekani. Tumeelewana vizuri ikhwani? Na muda tupa mkono sana. Tayib, mimi na nukta moja ya msingi hapa. Maneno haya yote Sharabi anasema kuhusiana na Sayyid Qutb. Amewahi kumnasihi? Kawahi kumnasihi?
Sina taarifa.
Na Abu Muhammad anasema hajawahi. Kama hajawahi, ana haki ya kuzungumza maneno haya? Haki anayo. Kwa kigezo gani?
Kama kuna watu ambao walimsifu ambao wamesimama katika ladha ya sunna kupinga, kuna haja kuzungumza hiyo.
Kama kuna watu walitokea kamnasihi, halafu akaonekana kunyenyekea kwenye nasaha, kwa hiyo ule uovu wake hakutaka kuufuta, watakayekuja baadaye wana haki ya kuzungumza. Na miongoni mwa watu ambao wamemnasihi ni Mahmud Shakir, tena kwa risala ya maandishi ambayo kumbukumbu yake ipo mpaka leo. Ndugu yake Ahmad Shakir Abu Ishbali anafahamika sana kwa Shabab, ni Ahmad Shakir ambaye ni katika wanazuoni wakubwa wa Kiislamu, bali Sheikh Al-Albani asema duniani amekuta wanazuoni wakubwa ngapi? Watano, na miongoni mwa wanazuoni wakubwa watano ni Ahmad Shakir Abu Ishbali. Huyu anafahamika mara nyingi, ambaye ametengeneza Al-Ba'ith Al-Hathith. Kopi hizi mnazoziona mara nyingi za kitabu hiki Al-Ba'ith Al-Hathith cha Ibn Kathir ni kopi ambayo amehakiki Ahmad Shakir. Tunaona pia amehakiki tafsiri ya Tabari, amehakiki Musnad wa Imam Ahmad. Ni mwanazuoni katika wanazuoni wakubwa wa zama hizi Misri. Sasa na ndugu yake anaitwa Mahmud Shakir. Mmesoma radi ya Abu Amri Al-Hajuri aliyoandika baada ya kutoka Tanzania,
Rihlatuna
inaitwa
Rihlatuna fi Tanzania.
baada ya 40 yawma fi Tanzania, Rihlatuna fi Tanzania. Ukiangalia katika mukaddima kuelezea historia ya Tanzania, yale maandishi ameandika, hapo mwisho ameandika, amenukuu kwenye kitabu gani? At-Tarikh al-Islami cha Mahmud Shakir. Ndio huyu kaka yake Muhammad Shakir, nani? Ahmad Shakir. Tumeelewana? Naye ni mwanazuoni mkubwa, amemfanyia nasaha muda mrefu Sayyid Qutb kwa upotevu wake huu, lakini hakunasihika wala kuona kwamba amekosea. Basi ni haki kwa wale waliokuja baadaye kumfanyia raddi.
na kutahadharisha zile batili alizonazo katika maandishi aliyoacha duniani. Tumeelewana vizuri?
Nilikuwa nauliza hii athari ya Sayyid Qutb Tanzania ipo?
Ipo sana. Ukiona hizi vurugu za wanaharakati hawa wote ni wakutubia wale, kwa wanaojijua na wasiojijua. Wale wanaojijua wanajua kabisa wamechukua kutoka kwa Sayyid Qutb. Wale wasiojijua wanabeba kutoka kwa wale waliochukua kwa Sayyid Qutb. Na dunia nzima ukiona vurugu kama hizi, hii ni athari ya Sayyid Qutb. Si umeelewa vizuri? Ukisikia mapinduzi ya Libya, yote ni athari ya Sayyid Qutb. Sayyid Qutb hafanyi itirafu juu ya utawala wote wa Kiislamu duniani. Sasa matokeo yake vijana wanabeba maneno haya kwa sababu gani? Unajua asili ya vijana wana hamasa, wanapenda mambo mara moja mara moja, wanataka mabadiliko ya haraka. Kwa zile hamasa zikapewa jina la dini, zikaambiwa kwamba bwana, watu hawajanyoka, watu wamepinda, watawala hawako sawa. Na hizi ni ibara za Sayyid Qutb, wallahu aalam. Lakini sababu ya msingi Sayyid Qutb kuwa hivi, kwanza kabisa ni aljahlu biahkami ash-shar'iyya. Alikuwa hajui chochote katika masala ya ahkamu shar'iyya, hasa kwenye mambo ya aqida. Na ni maneno ya Sheikh Al-Albani, anasema lam yakun ya'rifu al-islama la usulan wala furu'a. Sayyid Qutb alikuwa hajui Uislamu, sio misingi wala matawi ya Uislamu. Sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kule kujitia hamasa kwa jina la kutetea Uislamu, halafu akakutana na upinzani mkubwa wa utawala, na vijana wengi wa takfiriyun wanatokea kwenye mtoko huo kwa sababu ya sababu hii ya pili. Wengi wao yani wamepata hamasa zile kwa sababu ya manhaji yao mbovu, wakataka mabadiliko ya lazima. Hivi jamani, wewe pia ulibadilika lazima? Tumeelewana vizuri? Sasa baada ya kuwa Allah amejalia imani imepanda mara moja, anataka vile alivyokuwa yeye, jamii ibadilike mara moja. Na kikwazo cha kwanza cha jamii kubadilika, watawala. Watawala wataki kuwapindua watu mara moja kwenye imani. Tuelewana? Sasa wanakwenda watawala, badilisheni watu, watawala badilikeni, watawala wanajulikana walivyokuwa dhaifu wa imani. Wakiona ule udhaifu wa imani na yale maneno wanayosema hayafanyi kazi, kafir, hukumatuka kafira, tunafanya mapinduzi. Sasa watu wakishasikia hiyo mapinduzi wanafanyaje? Wale wenye utawala wanatumia nguvu za dola walizonazo, na haya yameanza miaka hiyo mpaka leo na yatakuwa mpaka kiyama. Wanatumia nguvu za dola walizonazo. Sasa zile nguvu, kwa sababu upinzani nao unakuwa ni mkubwa ambao unatishia kupindua utawala, nguvu zile zinakabili kwa hali ya juu sana, bila kujua kujali heshima zao, adabu zao, wala utu wao. Kama vile walivyotaka wao kupindua kwa hali kama hiyo, basi wale watawala pia wanatumia nguvu kama hizo. Sasa kinachotokea, angalia ili kafiri linanua Muislamu mwenzake. Kwani wakati wataka kupindua alikuwa ni nani? Hakuwa Muislamu mwenzako? Si umeelewana vizuri? Yeye anaona halali kwa lile neno analolisema, mimi nataka ule Uislamu piwa usimame, wewe ndio kikwazo, lazima tukupindue. Na mwenzako anataka kulea watu taratibu taratibu, na wewe ndio tatizo, kwa lazima kupindue na wewe. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa ikitokea hali hii, watawala watumia nguvu zao za utawala, vijana wanageuka, wanaingia zao msituni. Kafir. Ushahidi, hebu angalia anavyoua wanaharakati. Tumeelewana vizuri? Tayeb, hivi mtu akiua Muislamu hukumu yake anakuwa ni kafir kwa vigezo vya Qur'ani na Sunna? Ikitokea mtu amemuua Muislamu anakuwa ni kafir? Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Wa qala Allahu tabaraka wa taala wa man qutila lahu faqad ja'alna liwaliyihi sultana. Sio aya hiyo, aya qisas, aya qisas. Allah tabaraka wa taala anasema faman ufiya lahu min akhihi shay'un, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi biihsani. Aya hii ni katika aya za kisasi zinazozungumzia kwamba mtu ameuawa ndugu yake, huyu ambaye ni ndugu yake ameuawa anapewa nafasi ya usimamizi Wa kudai damu ya ndugu yake. Sawa? Allah anasema faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yule ambaye ametakiwa asamee kwa ndugu yake kitu chochote, asamee kwa ndugu yake, amemwita bado huyo aliyoua bado ni ndugu. Udugu gani huo? Wa kiimani, ni udugu wa kiimani. Kwa Allah tabaraka wa taala, hata kama umeua bado anakuita ni ndugu. Na Allah jalla waala akasema wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, haipasi muumini kumuua muumini mwenzake ila kwa makosa. Waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqaba, aliyomuua muumini mwenzake kwa makosa basi aachie mtumwa huru. Akasema hukumu yake ni kutoa kafara, sio kuuawa, sio kunani, sio kumkufurisha. Si tumeelewana vizuri? Haina. Pakatolewa hukumu ya kikomboleo cha madhambi yale aliyofanya, ishara ya wazi kwamba huyu bado ni nani? Wazi ya ikhwan. Kwa ikawa takfiri takfiri takfiri, ikawa mujitama umeharibika. Nasallallahu salama. Tayeb. Naqulu al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj al-Kushairi an-Naisaburi Abu al-Husaini. Ama al-an, ama wakati huu na mazingira haya, huko Jabali anasema ama al-an uharibu rafda, ama wakati huu itokee mimi nawapiga vita mashia. Aqulu, alafu pia ninasema lau anna insanan yaqulu, laiti kama atatokea mtu akasema ana lastu rafidhiya, ana lastu rafidhiya, mimi si katika mashia marafidha. Natokea mimi nafanya dawa ya kukosoa mashia, sawa. Hapa anatokea mtu anasema mimi si katika mashia, lakinahu yanshur kutuba rafidhi, isipokuwa mtu huyu anaonekana anaeneza vitabu vya mashia, sawa. Wayatbauha, na anavichapisha vitabu hivyo bishatta lughat, kwa lugha mbalimbali, bishatta lughat, anavichapisha vitabu vya mashia kwa lugha mbalimbali. Wayanshuruha fil alam, halafu anatawanya vitabu hivyo duniani, sehemu mbalimbali duniani. Anauliza swali Sheikh Rabi hafidhahullah, madha ta'tabirunahu, madha ta'tabirunahu, mtu kama huyu mnamzingatia vipi? Unafanya dawa, unaambia ikhwa, jiepusheni na usufi, acheni mambo ya kisufi, maulidi na nini na nini, na unabainishia uovu uliopo kwenye mambo haya ya kisufi. Halafu atokea mtu akwambia, shehe, tumekusikia mashallah, lakini si sio masufi wala si katika hao. Fungu mbili tatu nasikia kwamba imetoka tabaa mpya ya kitabu cha Barzanji, mdhamini wake ni wale wale waliosema wao sio masufi, sawa. Sio hivyo, wakawa wamechapisha kwa lugha mbalimbali ili ujumbe ufike kwa watu wengi. Unaona, huyu mtu mtamzingatia vipi? Akataa kuwa si katika manhaji hiyo, lakini udhamini wa manhaji hiyo pamoja na kufanya kazi yale yaliyomo ndani ya manhaji hiyo, japokuwa mwenyewe hafanyi. Unaona vizuri? Sura kama hii ni sura ya riya. Huyu mtu anafanya riya kwa watu, kwa maana anapokuwa na watu akajua watu wanataka hali fulani, anajiweka na sura ya wale watu waliopo. Hii ni ria, kujionyesha. Sawa. Akitoka hapo atakuwa sawa sana ule mtazamo alionao ambao yeye ndo ana itikadi, lakini akiwa na watu fulani ataonyesha hali za watu fulani. Tumeelewana vizuri? Akasema rafidhiyan am madha, je, mtamzingatia huyu ni katika mashia au atakuwa yupo katika mashia?
Yatba'u kutuba ar-rafd, achapisha vitabu vya Mashia, wa yurawiju laha, anavipamba vitabu hivyo, wa yumajidu ahlaha, anawatukuza wenye vitabu hivyo. Madha taquluna fi, mtamsemaje mtu huyu? Tunaona vizuri, huyu yupo pamoja nao, huyu hata kama atatudanganya vipi, huyu bado ni katika wao, huyu ni rafidhi, bado ni Shia huyu. Hakadha alladhi yurawiju kutuba Sayyid Qutb. Hukumu kama hii pia itoke kwa yule mtu ambaye anavipamba na kuvisifia vitabu vya Sayyid Qutb, wa yukhrijuha, na anavitoa kwenye kopi mbalimbali, wa yu'minu bima fiha, na anaamini yale yaliyomo ndani ya vitabu hivyo, min aqaidi fasida, kama vile majiitikadi mabaya, wa afkari munharifa, na mitazamo iliyopondoka, la siyaman, ukichanganya kazidisha sana sana mtu huyo, idha kana yurawiju laha, atakapokuwa na visifu na kuvipamba vitabu hivyo, wa yudafiu anha, na anapambana kwa ajili ya kuvitetea vitabu hivyo, basi huyu naye atakuwa na hukumu kama ya wale wenye vitabu hivyo. Ukimhukumu mwenye vitabu ni Shia, huyu naye atakuwa ni nani? Shia. Ukimhukumu mtu huyo ni Kutubia, basi na huyu mtu naye atakuwa ni katika jamaa ya Kutubia. Tumeelewana vizuri eh? Tayeb. Baada ya swali hilo anasema asualu rabi, swali la nne. Asualu rabi, swali la nne. Hal yajuzu itlaqu ala fulani shahid? Je, inajuzu kwa mtu fulani amekufa tukamwita huyu fulani ni shahid? Unaelewa maana sana. Kuna watu wanakufa alafu wale washabiki wao wanawaita shahidi kama alivyokuwa shahidi fulani. Na sasa hivi jamii imegubikwa na maneno haya baada ya kifo cha Abdorogo. Kila kona, kila mtu Abdorogo shahidi, Abdorogo shahidi. Sasa jawabu la Sheikh Rabi katika swali hili itakuwa linatibu maradhi haya au tatizo hili ambalo lipo katika jamii yetu leo. Akasema Sheikh Rabi, aljawab, jawabu la swali hili bil jazmi, kutamka hivyo kwa msisitizo, kwa kuashiria kuwa ndio mtazamo wako, la yajuz, haijuzu kufanya hivyo. Wazi ya ikhwani, haijuzu kusema fulani shahidi. Suali, mazingira tulionayo na hawa watu wanaosema Abdorogo shahidi wanakuwa na sura jazmu au hadamu jazmi, wanakuwa na msisitizo wakati wanatamka matamko haya, au wanafanya kimizaa, bali wao na itikadi hivyo ndani ya nyoyo zao kwamba mama kana huyu jamaa amekufa nani shahidi. Hilo kwa maana hiyo halijuzu, lianna hadha, kwa sababu mtazamo huo kama qara'na, kama tulivyosoma, la yuqta'u li ahadin bijannatin wala nar, haitakiwi kupitisha mtazamo kwa mpitisho wa msisitizo usio na shaka ndani yake kwamba fulani ni mtu wa peponi au fulani ni mtu wa motoni, bali yamekuja maneno sarihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliposema ma ajra al-yawma mithla ma ajra fulani, hakuna mtu aliyofanya ujasiri katika uwanja wa mapambano leo kama alivyofanya mtu fulani. Na wengine wakasema fulani shahidi, huyu bwana leo hata kama anakufa huyu atakuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bali huwa fi nar, huyo mnamsemea hivyo, huyo ni mtu wa motoni. La haula wala quwwata illa billah. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo ikitokea hali na mazingira yakiwa kama hivi, basi moja kwa moja haifai kumtamkia matamko hayo, kwa sababu hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefungukiwa na kile ambacho kwa macho ya kawaida hakionekani. Na hizi ndizo hali za watu, kwa sababu hii ni siri baina yake na baina Mola wake. Nyinyi mtasema shahidi, mnampa nyinyi huo ushahidi? Naeleza vizuri kwani Mtume akasema bali huwa finnar, huyo ni mtu wapi? Wa motoni. Liannana, kwa sababu hakika yetu sisi, idha qulna shahidun, tutakaposema huyu ni shahidi, qata'na lahu biljanna, tutakuwa tumekata kwamba yeye ni mtu wa peponi. Fanahnu la nashhadu li ahadin biljanna, sisi hatumshuhudilii mtu yoyote kuwa ni mtu wa peponi, illa liman shahida lahu Allahu wa rasuluhu, isipokuwa kwa yule ambaye Allah subhana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa sallam wao ndio wamemshuhudilia huyo kuwa ni mtu wa peponi. Kal ashrati almubashirina lahum biljanna, au kal asharati almubashirina biljanna, kama wale watu 10 waliobashiriwa kuwa watu wao ni watu wa peponi. Hawa tunasema ni watu wa peponi kwa sababu Qur'ani na Sunna zimethibitisha kuwa wao ni watu wapi? Wa peponi. Tunaelewana vizuri. Kwa tutakapokuwa tuna ushahidi wa Qur'ani na Sunna wa kumtajia mtu fulani mtu wa peponi au mtu fulani mtu wa motoni, tutasema huyu ni mtu wa motoni. Mifano ya watu wa peponi ni hii, watu 10 ambao wanajulikana la asharatul mubashirina lahum bil janna. Sawa? Mfano watu wa motoni ambao sisi tumekatiza kabisa ni yule ni mtu wa motoni, Abu Jahali. Sawa? Dalili ya Abu Jahali. Naam. Dalili huyo ni Abu Lahab, sio Abu Jahali. Na umesema Abu Jahali.
Sheria fulani.
Nimekusudia Abu Lahab. Jina lake la pili au sababu lisani, ulimi wa utangulizi. Bali Abu Jahali min ahli an-nar Qur'anan wa sunna wa ijma' al-muslimin. Abu Jahali pia ni katika watu wapi? Watu wa motoni. Naam.
Suratul Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla.
Ay naam. Ara'aita in kana ala al-huda, ala al-huda au amara bit-taqwa. Ara'aita mpaka pale aliposema sanad'u zabaniya falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, wazabaniya malaikatu an-nar, alaysa kadhalik? Hadha dalil ba'id shوي, لكن يقول الله تبارك وتعالى عن أبي جهل ذق إنك أنت العزيز الكريم، أليس كذلك؟ هذه الآية حكاية عن من؟ عن أبي جهل. Alipokuwa anajifanya yeye ni aziz na ni karim, sawa? Akawa anafanya mambo anayofanya kwa sababu ya kuzuia watu na dawa ya Allah na dini ya Allah. Basi Allah tabaraka wa taala asema katika sura Zukhruf, au Jathia, Zukhruf au Jathia, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumzungumzia Abu Jahali, dhuq, utaonja adhabu, innaka anta al-azizul karim, hakika wewe ndio uliokuwa unafanya mtukufu tena mkarimu, ukarimu wako na utukufu wako motoni. Tumeelewana vizuri? Hii ni dalili sahihi kwamba Abu Jahali naye ni katika watu wa motoni, Firaun naye katika kundi hilo na wengineo. Wazi ya ikhwan, tuelewana. Na yule ambaye Qur'ani na Sunna zimemthibitishia pepo au moto, kusema kinyume na hivyo ni kudhulumu haki yake. Kwa tunatakiwa muda wa kuwa tuna Qur'ani na Sunna zinasema fulani ni mtu wa peponi, fulani ni mtu wa motoni, kusema kinyume na hivyo wewe utakuwa una mukhalafa na kuna uwezekano wa kutoka katika daira al-Islami kwa sababu ya kuitikadi kinyume na Qur'ani na Sunna zilivyosema. Tumeelewana vizuri? Kwa muda ambao tumethibitisha fulani ni mtu wa motoni kwa mujibu wa dalili, hatutakiwi tuzungushe maneno, tunasema huyu ni mtu wa motoni. Wazi.
Kwa upande wa mnafiki ambaye pengine ashahukumiwa na wanachuoni kama fulani ni mnafiki, na yeye anasimama huyo kama
Tutamhukumu kuwa ni mnafiki bila kumthibitishia pepo wala moto. Na hasa jichungeni kwenye hili kwa watu waliokuwa bado hai.
Yani mazalu fi qaidi alhaya, kwa sababu bado uhai haujatoka kwao na hatujui nini kitakachomalizikia kwao. Na mmoja wetu anaweza akatenda matendo ya peponi halafu mwisho akamalizia motoni, anaweza akatenda matendo ya peponi mwisho akamalizia motoni. Allah tujalie tumalizie na pepo, tuanze na pepo na tumalizie na pepo. Tayeb, anasema waka ahli Badri, kama vile watu wa Badri ambao wametangaziwa na Mtume, i'malu ma shi'tum fa inna Allaha qad ghafara lakum, tendeni mnaolitaka halitadhuru matendo yenu mema, kwa sababu Allah amekwisha kusameheni. Sawa? Naam. Waka ahli au wa ahli bai'ati ridwan, hata wale watu ambao wamefanya bai'a inayoitwa bai'atu ridwan mwaka wa 6 katika sulhu al-Hudaybiyah, kwa sababu hawa Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sawa? Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima wa qablahu laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Tumeelewana vizuri? Wazi ya ikhwani. Tayeb. Akasema Sheikh Rabi' wa mithlu almar'ati allati kanat tusra, na mfano yule mwanamke aliyekuwa amepatwa na maradhi ya kuanguka, ugonjwa wa kuanguka anguka, alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akamwambia inni usra, mimi ninaanguka anguka, yani kama kifafa vile. Mtume akamwambiaje? In shi'ti da'utu Allah walakil janna, in shi'ti fasbiri walakil janna, ukitaka fanya subira na maradhi hayo kama mtihani wa Allah kwako, halafu utakuwa ni mtu wa peponi. Yule mama alipoambiwa kwamba ni peponi akapenda pepo, bora asubiri na yale maradhi ili apate pepo. Lakini akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, walakini atakasha, Mtume, nimekubali kuwa mtu wa peponi, lakini navuka nguo na kuwa uchi nikianguka. Tuelewane? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwombea dua asiwe anafunuka nguo, lakini bado maradhi yabakie ili apate nini? Pepo. Huyo maskini akuingia peponi nani? Maskini mwanzo mwisho. Nani? Unaitikia shingo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hiyo ndio dua yetu. Tayeb, baada ya mwanamke yule shahida laha rasul alayhi salatu wassalam bil janna, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemshuhudia mama yule ni mtu wa peponi. Pia wa Abdullah ibn Salam, ibn Salam au Salam, Abdullah ibn Salam hibru al-yahud alladhi aslam, alikuwa ni mwanazuoni mkubwa wa Kiyahudi Abdullah ibn Salam, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa anapambana na Mayahudi wenzake kwa ajili ya kunyanyua Uislamu. Unaona? Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria kuwa ni mtu wa peponi. Wa amthalu haulai, na mfano watu kama hawa tunasema ni watu wa peponi. Wa man adahum, wasiokuwa wao hao, narju lahumul janna in kanu min as-salihin, ikiwa wao ni wema tunataraji kwa Allah atawatia peponi. Na msingi wa hili ni kwamba Allah tabaraka wa taala ameiandaa pepo kwa ajili ya waumini, akauandaa moto kwa ajili ya nani? Makafiri. Muda wa kuwa huyu tunaishi naye kwenye mazingira ya umini, matarajio yetu kwake ni mtu wapi? Peponi. Tunaona? Kama vile tukiona kina Pengo na watu wa mfano kama huo, tunasema kwa ile hali walionayo, kama wanakufa na hali ile, ni watu wapi? Kwa sababu wana wasfu lazim li ahli nar, wana sifa iliyolazimiana na watu wapi? Motoni. Sifa hiyo nini? Kufru, kufru bi rabbil alamin, wattaqu an-nar allati u'iddat lil kafirin. Tuelewana vizuri? Tayeb. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, In kanu salihin wa nakhafu alaihim fi nafsi alwaqti, wakati huo huo tunakuwa tunachelea juu yao, kwa sababu hatujui nini watakachomalizikia nacho katika uhai wao. Wala naqta'u lahum bijanna wala nar, hatukati kwa wao ni watu wa peponi wala ni watu wa motoni. Wa innama narju lahum, isipokuwa tuna matarajio kwa wao. Akasema Sheikh Rabi', lakin ghulat, isipokuwa wale waliochupa mipaka katika dini zao, yaqulun fulanun shahid, wao wanasema fulani ni shahidi. Sawa, aina. Akasema Sheikh Rabi', liman, hiyo shahada ni kwa ajili ya nani? Wahidun rafidhi mubtadi dal, mtu anakuwa ni mubtadi jishia tena jipotevu, yakuluna shahid, huyu pia wanamuita ni nani? Shahid. Unaona Khomeini anaitwaje? Anaitwaje? Akina Khomeini pia wanapewa masifa makubwa makubwa kama haya. Unaona Ayatullah. Hivi jamani, huyu ni aya wa Allah huyu. Unaona hapa tumepindua mizani, hatujaenda na mizani ya haki. Akasema wa ulamau sunna, wakati huo wanasema hawa vijana wanawazuoni wa sunna wanawaita umala wa jawasis, wao ni watumwa wa watawala, bali ni wapelelezi wa watawala, kutaka kuwapelekea habari za dawa inakwenda vipi. Ulama wa Kiislamu wanatamkiwa matamko haya. Wale wanaharakati wenzao ambao hawana lolote katika dini wanaitwa ni nani? Shahidi. Sawa. Tilka idhan qismatun dhiza, hivi ni vipimo vya dhulma, havina uadilifu ndani yake. Walladhi yamutu minhum, na mmoja wao ikitokea amekufa, ma yaquluna shahid, hawasemi katika wanawazuoni akatokea mmoja wao wanazuoni amefariki, hawamwiti kuwa ni shahidi. Wanawazuoni hawaitwi mashahidi, ama wanaharakati wenzao shahada zinatolewa mara moja. Tuelewana? Hebu angalia wakati tulionao na mazingira haya Afrika Mashariki tulionao. Kama Abdurogo, watu wote washabiki wa Abdurogo, shahid shahid shahid. Kama na Sorobacho kama sema nini? Shahada imetamkwa. Na Sorobacho ni mtu wa da'wa, kheri zake zinashuhudiwa na saa zake kwa umma ni malii, na kila binadamu anapatia na kukosea. Tuelewana? Lakini kheri ambayo imedhihiri kutoka Sheikh Nasoro Bacho ipo wazi kwa kila mtu, hajatamkiwa kwa ni shahidi. Sawa? Lakini Abdurogo ambaye ukimuuliza huyu mshabiki, wewe unajua Abdurogo ana kheri gani kaifanya? Unaona vizuri. Hapa kwa munasaba huu nikumbusheni kitu kimoja ambacho kinasumbua sana akili za watu. Na watu wengi wameingia kwenye mkengeuko kwa sababu ya kitu hiki. Watu wengi wameingizwa kwenye mtazamo kwamba solution ya matatizo ya umma huu ni jihadi la ghairi. Solution ya matatizo ya umma huu ni nini? Jihadi. Wala hakuna kitu kingine. Unaona? Abdurogo kila utakapomgusa ni jihadi, jihadi, jihadi kwenda mbele. Na watu washaambiwa kwamba uvumbuzi wa matatizo yaliyopo kwenye umma ni jihadi, na huyu analingania jihadi hata kwa kipenzi. Tunaona? Hapa ndipo ambapo Abdurogo amewachota watu. Sasa swali la msingi, hivi lugha hii ya jihadi ni munasibu kwa wakati ulionao? Hatutaki matamko kwa sababu nususu za kisheria tunazisoma. Sawa? Jahidi al-kuffara wal munafiqin, sawa, waqatiluhum hatta la takuna fitna. Hizi nasomwa kila siku na maimamu na makhutaba wanasoma, sio tatizo. Lakini tunasema hivi, lugha ya jihadi kiutekelezaji wakati huu ni munasib? Tunaona? Yaani nilikuwa na safari asubuhi naenda Ununio, nilikuwa na mmoja wa ikhwa shabab salafiyin, akatokea lugha kama hii ya kijimjadala cha kirafiki. Hakuwa mjadala rasmi, sio alikuwa kama sura ya swali. Sasa shehe, mbona kutiba alaikum siyam inapupiwa sana na kutiba alaikum alqital mbona haifanyiwi kazi? Tulikuwa watatu. Mzungumzaji hapo sema hivi, mwenzetu mmoja akasema, shehe, inaonekana unasikiliza sana CD za Abdurogo wewe.
Mimi sikusema, sababu najua tamko hili na Abdulogo, mimi najua hivyo kwa yakini. Na nakumbuka niliwahi kuzindueni hapo darasani. Baada ya dakika mbili tatu nikaa kimya nimsikilize anaendelea na nini. Halafu mwisho kaambia aya hizi mbili mazingira yake ni tofauti. Sawa? Aya ya kwanza, kutiba alaykumu asiyam, imefaradhishwa mwaka wa pili saumu, ambaye sura yake ya fardhi ni fardhi aini kwa kila baligh aqil, na muda wake unapofika hakuna kuchelewesha. Ukifikia mwezi wa Ramadhani akawa mtu ni mkazi wa mji, ni mtu mzima baligh, hakuwa ni msafiri na wala sio mgonjwa, ana wajibu wa kufunga, hakuna unaibu wala kuwakilishana kwenye somo. Wazi. Ama kutiba alaykum al-qital, aya hii imeshuka wapi? Ni katika ayatu makia. Ayatu makia. Jihadi ya kwanza mtume ameanza kupigana wapi? Madania, Madina, sio? Mwaka ngapi? Mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza. Vita vya Badri. Sawa? Hivi mtume alitoka na majeshi ya Waislamu kwenda kupigana vita jihadi? Mtume ametoka kwenda kukomboa mali zao Waislamu walizotekwa na Makureishi wakati wanahama. Ametoka kwa lengo la kwenda kuchukua mali, sio kwenda kupiga jihadi. Ina maana hapa pamoja na kwamba aya ya jihadi ni makia, utekelezaji wake mpaka mfika Madina bado ulikuwa si. Sawa. Kwa hiyo leo kasimama kutiba alaykum alqital, sio sehemu yake. Tuelewana vizuri? Hata wenyewe walipoambiwa maneno hayo hayakuwa kwenye mazingira hayo unayotaka wewe kutekeleza. Halafu jihadi imegawanyika mafungu haya: jihadu ad-difai wa jihadu at-talabi. Mnapopiga kelele mitaani jihad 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 ndio solution, mnakusudia jihadi gani katika hizo mbili? Jihadu difai au jihadu talabi? Mkisema jihadu difai, jihadu difaa mpaka makafiri wavamie kwenye mji wa Islam, mnaruhusiwa kujitetea baada ya kuwa mmevamiwa. Tuelewana vizuri? Tuambiane wa Tanzania, sura hii ya jihadu difaa ipo kwetu? Mtu anaweza akasema sasa tuangalie bwana, mambo yote hapo kwa makafiri. Kwa hapo tunafanya difaa nini? Makafiri wamevamia kwenye mji wa Uislamu, wanataka kuteka mji wa Uislamu. Tunafanya difaa ili asipate tamkini kafiri kuuteka mji wetu. Tuelewana? Kwa hiyo ukisema kwamba hapa na makafiri kila kitu, sasa tunafanya difaa ya nini kwa mazingira haya? Unaweza kubadilisha sura upande wa pili, hii itakuwa ni talab, sio difaa. Tuelewana vizuri? Haya, jihadu at-talabi, jambo la kwanza Allah anataka wa ahidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati alkhair turhibuna bihi aduwakum wa aduwa Allah, andaeni kiasi cha nguvu mlicho nacho kwa ajili ya kuwatia hofu maadui wa Allah. Haya, ameandaa nini? Push up. Sio? Maana ndio iko kwenye uwezo wetu. Sasa shehe, unaenda kupiga na push up na mtu ana risasi. Hivi jamani, push up gani na risasi? Sisi tunaona vizuri. Haya maneno mtu mwingine anaweza kachukulia, mashehe wanakatisha tamaa sana. Wallahi wa billahi, mtapiga kelele miaka 500 ijayo kwa mtindo huu. Itabakia kuzungumza tu jihadi jihadi, utekelezaji wake haupo. Kwa sababu huyu mtu unasema jihadi, hebu angalia maandamano, polisi wanapozunguka kwa jeuri na mapikipiki wanakwenda, wengine wanapita mbele, wengine wanapita nyuma, ukionekana tuna kanzu tama chini. Haya, jihadi ipo? Tuelewana? Sio mpo hapo jamani? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni istihadadi. Istihadadi ya kwanza kabla ya silaha ni istihadadi ya elimu, kwa sababu jihadi ina masharti yake, jihadi ina nguzo zake, jihadi ina taratibu zake. Bila kuyajua haya hautakwenda kupigana jihadi, utakwenda kutetea nafsi yako. Eleweka vizuri? Na ugonjwa huu jamani umeingia kwa kasi. Yaani ugonjwa huu umepita kwenye nyama, umeshapasua mfupa, upo katikati ya mfupa. Mkikurupuka basi mjue mtauvunja mfupa, hamtasababisha mwili wote moja kwa moja. Kwa njia hizi za taalimu Nyoyo zinakuwa zina ukweli katika kuendea Uislamu wetu, ambapo unajua nyoyo pia zinajua tutaenda kwa hatua gani, lakini kuonekana kwamba labda watu wamezingirwa, watu wananyanyasika, watu wanateswa, watu yani kuna unyanyasaji fulani unapatikana kwa upande wa makafiri. Haya alimkuta Mtume jamani. Mtume amemkuta haya, ni amkumbuki maisha ya Maka, sio? Umar al-Faruq mwaka wa 5 amesilimu toka Mtume amepewa utume alayhi salatu wassalam. Alipomwambia tutoke Mtume alijibu nini? Sijaidhinishiwa. Hivi Mtume uone hali ya unyonge iliyopo kwa umma. Watu wananyanyaswa na dini zao, watu wananyongeshwa na dini zao. Haya yote Mtume hayakugusi kwenye moyo wako? Jawabu kwamba sijapewa idhini. Tunaelewana vizuri. Na hata hivi nilipotoka, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Amri hii ilipotoka haikuwa ilipotoka tu wakaingia kwenye uwanja wa mapambano, haikuwa hivyo. Lakini amri ya saumu ilipotoka watu walikwenda kufunga, sio? Sasa kuweka tansiki ya aya hizi mbili kuwa utekelezaji wake ni mara moja, hii ni jazba, hiyo ni hamasa. Sasa hii wapi ya ikhwan? Tumalizie kipande cha swali. Sheikh anasema Jamilu Rahman lamma kutila qalu shahid jahada 10 sanawat au akthar wa awwal man hamala rayat al-jihad wa qama imarata yutabbaqu fiha ash-shari'a al-islamiyya wa qutila fi sabilillah madhluman la yaqulun shahid. Tumeelewana? Anasema Jamilu Rahman al-Afghanistani, sawa? Jamilu Rahman al-Afghani. Na ningekumbuka ningeleteni kitabu cha Sheikh Muqbil, risala ndogo nipo nayo ndani, Maqtal al-Sheikh Jamilu Rahman. Sheikh Muqbil alikuwa rafiki yake sana Sheikh. Sheikh Jamilu Rahman ni watu wa kwanza walienda kusimamisha jihadi ya Afghanistan. Ni Mwafghanistani, ni msalafi na ni katika wanazuoni. Akasimamisha jihadi ya kisheria kwa taratibu zake zote, na ile ilikuwa jihadu difai, kwa sababu Warashi walikuwa wamevamia mji wa Afghanistan. Sawa? Jihadi hiyo aliposimamisha Sheikh Jamilu Rahman, akawa anawaambia watu wake tujisafishe wenyewe, kwa sababu kuna madhahiri mbaya za ushirikina, madhahiri mbaya za maneno mengine yasema mbele za watu. Unaona vizuri? Fahisha liwati ilikuwa imeenea vibaya mno. Uuzaji wa mihaddarat, madawa ya kulevya ni balaa tupu, na kuna fatwa zinatolewa na wanazuoni wa kisufi wa kihanafi kwamba inajuzu isipokuwa sipelekwe kwenye miji ya Waislamu madawa ya kulevya. Ikawa ni uovu, uovu juu ya uovu. Sheikh Jamilu Rahman akamwambia hapana, hatuwezi tukashindwa kwa mtindo huu, ni lazima tujisafishe wenyewe. Kwa dawa yake Sheikh Jamilu Rahman ikawa ni hivyo, Waislamu wajisafishe wenyewe, huku tunaendelea na jihadi ya adui. Lakini jihadi ya adui wakati sisi tuna uchafu huu hatuwezi tukashinda. Na yule ni msomi na ana elimu, hakuna mtu akufanya naye mukawama kwa hoja. Wanaharakati wakawa na ujamaa atatuchelewesha, si mambo yetu yashaiva, mambo yetu hapo mazuri. Wakamtuma idhim ba'tha ashqaha, wakamtuma shaqi wao mmoja mkali sana. Akaenda zake msikitini, kakutana na Sheikh Jamilu Rahman, akatoa mashine akamlamba risasi zaidi ya nane. Ta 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 ta, mzee unachelewesha. Tumeelewana? Sheikh Jamilu Rahman akawa amekufa, habari yake ikawa imekwisha. Uwanja upo wazi, semeni mnalolitaka, wakatazaji hawapo tena. Ina maana si mlikuwa mna maana huu ndio achelewesha kushinda? Haya, amekufa Jamilu Rahman, wameshinda mpaka leo ngoma ile inaendelea. Ndio hapa Abul Fadhili Qasim Mafuta hafidhahullah akasema tungekuwa tuna taabiri za kishirikina tungesema hivi, mzimu wa Jamilu Rahman unawatafuna Afghanistan mpaka leo. Tunaona vizuri? Tungekuwa tuna taabiri za kishirikina tungesema hivi, mzimu wa Jamilu Rahman unawatafuna Afghanistan mpaka leo. Wamemuua mtu bari hana kosa kwa sababu ya kuwakataza uovu walionao na kuamrisha wema wanaotakiwa kuwa nao, wakaona mzee anachelewesha. Sasa Sheikh Rabi hapa anauliza, lamma kutila, alipouawa, qalu shahidan, Je, walisema ule ni shahidi? Abadan, hawakusema ni shahidi. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe ndio wamemuua. Watamtangazia shahada mtu ambaye amemuua wao, ili iwe yeye ni mtu wa peponi hapo wao ni watu wa motoni kwa kumuua shahidi. Katika nadharia yao ipo hivyo. Akasema jahada 10 sanawat, amefanya jihadi zaidi ya miaka 10 au akthar, wa awwalu man hamala rayat aljihad, na ni katika watu wa mwanzo waliobeba bendera ya jihadi katika ardhi ya Afghanistan. Wa aqama imara, akasimamisha utawala yutabaku fiha sharia alislamia, ndani yake utawala ule ukawa unapata sheria za Kiislamu. Wa kutila fi sabilillahi madhluma, na ameuawa katika njia ya Allah kwa kudhulumiwa. La yaquluna shahida, lakini bado hamuiti kuwa ni nani? Shahidi. Bilmunasaba, kwa munasaba huu Sheikh Muqbil alipopata taarifa za kifo cha Jamilu Ar-Rahman Al-Afghani akiwa Darul Hadith Dammaj, akaswali salat al-ghaib, akaswali sala al-ghaib, jambo ambalo lilileta utata mkubwa sana kwa wanafunzi. Wanafunzi wakaingia zao kwenye basi, wakatoka na basi na fisi kwamba hakuna salat al-ghaib ila kwa mtu ambaye hajaswaliwa kule alikokuwa. Hakupatikana hata Muislamu mmoja kumswalia. Wakaiweka mbele ile basi. Sheikh Muqbil rahimahullah akataraja na msimamo wake, akabadilisha, akasema nilifanya bila kuangalia vizuri masala haya, na kuanzia sasa nimetawakafu na msimamo wangu, na akatangaza mbele za watu, msimamo wangu ni msimamo huu uliokuwa sahihi. Muda wa kuwa amekwisha kuswaliwa, hakuna tena kumswalia mtu mwingine. Sawa. Abdorogo ameswaliwa, hajaswaliwa Dar es Salaam? Kaswaliwa. Kaswaliwa. Sikwambia Abdorogo na Sorobacho ameswaliwa. Sasa hapo utakuja kuona yani Waislamu waliko na Uislamu uliko mashariki na magharibi. Tunaona vizuri? Sheikh Nasor pia juzi wamemswalia Dar es Salaam. Sasa mafundisho hayo mnapata wapi jamani? Hizi elimu mnazisomea sehemu gani? Mbona sisi tukitoka kwenye viwanja vya elimu hatukuti maneno hayo? Mwisho wote inaonekana ni mambo ya mirathi, mirathi, urithi, urithi, urithi kwa mababu na mababu mpaka mwisho.
Hata Idi Amin alimswalia.
Naam. Idi Amin pia alimsalia.
هل يصلح
Naam.
يعني في قول يعني من أحد من نار، هل إذا كان يعني توجد يعني مشرك يعيش في الأرض يعني بشركه ومات بغير توبة، هل نقول يعني
Naqulu min ahli nar,
يعني نحن أي نقول يعني لا
ayu qawli naqulu fihi la naqulu annahu min ahli an-nar li'annana la natayaqanu bima tuwfiya fihi. Sisi hatuna yakini kwa kipi ambacho amekufa nacho.
لا يعني في الأرض هو يعيش يعني من شرك.
Ai, naam. Sisi tutakachokisema tutazungumzia yale maisha yake, kwamba huyu mtu hata fil ardhi fasada, ameeneza katika ardhi ufisadi mkubwa. Na haya maneno mara nyingi mimi najibu kuhusiana na Yahya Hussein. Nini hukumu ya Yahya Hussein? Ni mtu wa motoni au peponi? Tunasema peponi na motoni, Allahu a'lam. Ama duniani ameacha ufisadi mkubwa sana, kaacha madhara makubwa sana kwa waja wa Allah. Lakini kwa madhara haya tunamhukumu ni mtu wa motoni, Allahu a'lam. Elewana?
كيف الصلاة الجنازة؟
Nusalli
إيه كلنا نصلي
alayhi مثل هذا المشرك.
أترك
أي نعم، نحن الأقل بعض المسلمين وخاصة عظماؤهم يتوقفون. Baadhi ya Waislamu tena wale wenye majina wanatawakafu kumswalia huyo mtu. Atakapokuwa tunamhukumu kwamba bado ni katika ahlul qibla, yafaa kumswalia, lakini wanamswalia wale watu wa kuondoa tu ule wajibu wa swala, sio watu wote, na isiwe katika sura ya kumtukuza, ili kufanya zajar kwa wale watu ambao wataishi katika mazingira kama hayo, wajue madhara ya matendo yao.
Kuna hii walisema Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tunasema yani tukitaja Mtume tunasema sallallahu alaihi wasallam, tukiwataja masahaba tunasema Radhiallahu anhu. Sasa kuna kitabu kimoja tumekiona cha Askari ni cha Kituruki. Kuna ustadhi mmoja ni shehe, yaani ni shehe wa Kituruki akiita Said Nursi. Sasa walipokuwa yani wanataja askari zile, alafu wanamtaja yule shehe, wanasema radhiallahu anhu. Sasa hapa sijaelewa yani hukumu yake ikoje, ni mnafiki tu au ni vipi?
Mimi sijibu kwa swali kama lilivyoulizwa, lakini najibu kwa mazingira ya swali kama yalivyo. Tukizungumzia swali.